Ukiwa nao kwenye maisha yako, mambo yako yanaanza kwenda vibaya. Kama uamini, nenda kawaulize wale waliokuwa wamemweka Yona kwenye boti yao. Wakashangaa boti linaenda vibaya, wakashangaa kwenye bahari mambo hayaendi. Kumbe ni kwa sababu ya kayona ambako kamelala kule chini kwenye boti. Kuna watu kayona kako ni ka boyfriend uliko nako. Tangu kameingia kwenye maisha yako, kazi haufanyi vizuri, maombi hauendi tena, ibada hutaki tena, kuzini ndio mnazini kila siku. Kuna wengine kayona ni ka girlfriend uliko nako, wengine kayona ni karafiki kako kazini. Tangu umeanza kuambatana na huyo mtu, mambo yako hayaendi vizuri. Ulikuwa mtu wa ibada, ghafla hutaki ibada tena. Ulikuwa mtu mwenye bidii kanisani, hauna hiyo bidii tena. Why? Kwa sababu kuna a wrong person in your life. Biblia inasema Paulo rafiki yake alikuwa ni Sila. Ndio maana walipokamatwa wakawekwa gerezani, Biblia inasema Paulo na Sila waliomba. Wote walikuwa waombaji. Biblia inasema kwenye Amosi sura ya 3 mstari wa 3, watu wawili hawawezi kwenda njia moja wasipopatana. Usitembee na watu ambao mifumo yenu ya maisha